Na taarifa nyingine ni kwamba walimu kutoka kaunti ya Isiolo wameitaka serikali kuhakikisha kuwa mgao wa ufadhili wa elimu wa muhula wa tatu unatolewa kwa wakati ufaao ili kuziwezesha shule kufanya miradi mbalimbali na pia kushughulikia shughuli za masomo. Pia walimu hao wakiitaka serikali kutoondoa ufadhili wa elimu ya bure kwani kutawatatiza wanafunzi wengikupata elimu.
Kwa wakati ambao serikali kupitia Wizara ya Elimu imekuwa ikionekana kuchelewesha migao ya shule na kuzifanya shule kutofanya shughuli za maendeleo.
Like last term, most of the secondary school closed before the official closing date because of the lack of the resources at the school. And already that will bring undercoverage in terms of the learning.
Sasa walimu kutoka kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kuitaka serikali kuhakikisha kuwa muhula wa tatu wanatoa migao ya shule kwa wakati ufaao ambao ni kabla ya shule kufunguliwa kuanzia tarehe 25 mwezi Agosti mwaka 2025.
We are urging the same government as much as possible to put those funds in school account before the opening date, which is 25th of August this month. If not, we are going to prepare a very big demonstration together with the learners, parents and the teachers on the street.
Aidha, wameitaka serikali pia kusitisha mipango ya kupunguza au kuondoa ufadhili wa elimu ya bure, wakisema kuwa kuondolewa kwa ufadhili huu kutawapelekea wanafunzi wengi kutoenda shuleni, huku wakisema kuwa ufisadi unakithiri hata kwenye sekta ya elimu. Hii ni kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu.
Kwa hivyo wakati serikali inaondoa pesa ambayo inafadhili free primary education, hiyo inaonyesha ya kwamba miaka ijayo generation itakuwa ni watu ambao hawezi kujisaidia na wataingia kwa crime, wengine watakuwa ni watu ambao tunaita hooligans.
The Auditor's General Report shows that 43 ghost school is being funded by the government, while other schools, public schools which are on operation, are not getting those funds. That is grave corruption of the highest order. And we are appealing to those who are in authority to do thorough investigation and those who have looted the public fund to be put in question. Thorough investigation to be done.
Kando na hayo, wamezitaka asasi za kiusalama haswa eneo la Isiolo kuwahakikishia wanafunzi na walimu usalama wao wakati ambao mitihani ya kitaifa itakuwa ikiendelea.
Muhula ujao ni muhula wa tatu ambao wanafunzi wetu wanakuwa wakifanya mitihani, na kaunti yetu ya Isiolo, nitaomba serikali ione ya kwamba pahali ambapo kuko na insecurity iweze kuhakikisha security imekuja ili watoto wetu waweze kufanya mitihani vizuri, ili walimu ambao watakuwa wanasimamia mitihani waweze kufanya shughuli hiyo muhimu ya serikali wakiwa kwa usalama.
Mary Kyalo, Undugu TV.